Naam, karibu tena. Bara la Afrika linautambua Umoja wa Afrika maarufu kama AU, ambao zamani ulikuwa ukijulikana kama Muungano wa Nchi za Kiafrika, kwa umaarufu kwa wakati huo ukijulikana kama OAU. Lakini je, unajua ni nani aliyebuni bendera ya OAU? Ni Mkenya kwa jina John Mudasia ambaye alishinda zawadi ama aliwashinda zaidi ya watu 1,000 kote duniani mnamo mwaka wa 70. Paul Nabiswa aliweza kumtembelea shujaa huyo anaishi magharibi mwa Kenya na kutuandalia taarifa ifuatayo kumhusu.
Wakuu wa nchi za Afrika, wanadiplomasia na mawaziri wa mambo ya nje wanaposafiri Ethiopia katika mikutano na makongamano mbalimbali ya kimataifa hawana habari kuhusu chimbuko la nembo ya kwanza ya bendera ya Umoja wa Afrika, zamani ikijulikana kama OAU. Ila muasisi wa hayo yote ni John Mudasia ambaye nilimpata kwake Tongareni, zaidi ya kilomita 400 hivi kutoka jiji kuu la Nairobi, akiendelea na majukumu yake ya mara kwa mara, kuanzia kwa ufugaji hadi swala zima la ukulima, hapa akitafakari atakachofanya baada ya kupata mavuno chungu tele.
Kazi yake anaimba kidogo.
Anakumbuka vizuri hali ilivyokuwa wakati akiishi Nairobi baada ya kusoma hadi katika kidato cha pili.
Came to a year 1969, wakatangaza the logo for OAU, on the name of African Unity, flag and logo. Sasa hiyo bendera ikawa inatatiza kwa everybody, kila mtu aingie kwa hiyo competition, yoyote itaweza chora. Mimi sasa hiyo nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa nimeanzisha tu bado yangu kwa kuchora, lakini I was interested. It was 1969 January, 1969 December 31st ndio kapata information is I'm the winner.
Ukajisikiaje?
Nikasikia raha sana bwana, kwa sababu forget ilikuwa niliogopa kwa sababu sikuamini kwa sababu artists ni wengi, artists ni walikuwa wengi sana, designers ni wengi sana. Mimi niingia tu ndani kama mchezo,
Hata hivyo alifikiria zaidi kabla ya kushiriki mashindano hayo.
Wakaniinterview, nikaanza kueleza vile nilikuja kwa that idea. Mimi nilieleza ilikuwa nimechora sako namna hii, si ndio? Hiyo sako nilikuwa nimeweka maua namna hii, hizo rings between the circle there is an African map. The African map, those are states. Those are the countries formed the OAU.
Hii hapa picha yake akiwa kijana barubaru kando ya bendera hiyo mjini Addis, Ethiopia, pengine akifurahia matunda yake.
After giving the prize, why I failed, I don't know. I can say after getting the prize of $7,000 being presented to me by Haile Selassie himself. So they asked me a question, who to raise the flag? I said, Haile Selassie.
Na hapa alikuwa akikabidhiwa zawadi yake na rais wa Ethiopia siku hizo, Haile Selassie.
There were a lot of people there.
Kwa hivyo ulikutana na watu
Wengi sana, all of Africa, presidents, kubwa kubwa, and they all wanted to greet me, and I was very happy. I think I was supposed to be now because I was young enough and I had never seen such a group.
Japokuwa John Mudasia mwenye umri wa miaka 70 alifanya kazi kubwa katika Jumuiya ya Afrika wakati huo, lakini kufikia sasa, pamoja na kutuzwa, ana malalamishi chungu nzima kuhusiana na yaliyotendeka.
Haile Selassie himself promised an African boy must get also a gift from me. So he offered me another chance of 3 years, 3 year scholarship. So he got another Kenya government 2, Ethiopia 3. Haile Selassie himself mentioned to me. Oh, nilifuata sana, nilifuatilia sana, lakini I got nowhere.
Mudasia ambaye ana watoto 10 anasema japokuwa hajatambuliwa nchini Kenya, kazi ya mikono yake ni dhahiri na anasalia kuwa shujaa ambaye atabaki katika vitabu vya kumbukumbu katika historia itakayoandikwa na pengine kusomwa na vizazi vya baadaye. Kwa vyovyote vile, ana ujasiri na ameamua kujishughulisha na kilimo kukidhi mahitaji yake ya kimsingi.
Kama haziwezi toka.
Paul Nabiswa, KTN Leo.